Hii ni sehemu ya pili ya movie yetu kali na tunaendelea pale tulipoishia, lakini na kuomba usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata movie mpya nitakazokuletea. Siku inayofuata dogo katoka shule kafika kitandani kaanza kuchezea midoli tu. Naomba ubadilishe nguo, unipe hizo uniform nikazifue. Sitaki. Nimesema sitaki. Mvua unipe nikafue. Dogo akaanza kupiga kelele. Ghafla, unamfanya nini binti yangu? Mimi sijamfanya kitu. Baba amenipiga kofi, shavu langu linauma sasa. Amenipiga mara mbili. Inakuwaje unampiga mwanangu kwenye nyumba yangu? Hapana baba, mimi sijampiga. Sasa chukua kila kilicho chako uondoke. Sijafanya chochote. Nimekwambia ondoka. House girl kazi ndo mwisho hivyo. Siku inayofuata wakati Vincent anaenda kazini, akamwona binti kalala chini ya mti. Akamwangalia kisha akaondoka. Huyu ni mlinzi wa nyumba ya Vincent, anaitwa John. Leo katoka nje kakutana na hii familia inatafuta vitu kwenye pipa za taka. Wakaona taka zingine mbele yao. Ile wanaenda kuangalia. Hey, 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 hey. Mnaenda wapi? Habari za mchana kaka. Sihitaji salamu yako. Mnaenda wapi huku? Tulikuwa tunaenda kuangalia chupa huku kwenye hizo taka. Hairuhusiwi kuchukua chochote humo. Kaka samahani, lakini hizo ni taka tayari. Tunaangalia tu kitu chochote humo. Hatuhitaji zaidi ya hapo. Tena nilikuwa nawaangalia mnapita geti kwa geti. Mnaonekana ninyi ni wezi. Hapana kaka, sisi sio wezi. Mara mama Nicole akatokea. Nini kinaendelea hapa? Si hawa wanajifanya eti wanatafuta chupa kwenye hizi taka wakati ni wezi. Anadanganya, sisi sio wezi. Huyu ni mwanangu anaitwa Chidema. Tulichokuwa tunaangalia kwenye hizo taka ni chupa tu na sio kingine. Kisha hizo chupa tunauza. Hiyo ndio kazi yetu. Sasa sijui kwa nini anatuita wezi. Kwa nini unafanya hiyo biashara tena ukiwa na mtoto pia? Kwa nini hajaenda shule muda huu? Kwa sasa ndo natafuta pesa kumpeleka shule. Naokota chupa kwa nguvu ili niuze nipate pesa kumrudisha mwanangu shule. Mama akakumbuka jinsi alivyompoteza mwanae wa kwanza. Haina shida mama, si tunaenda. Emsubiri. Akawapeleka ndani. Ningependa ukubali kuwa mfanyakazi wangu wa ndani kama hutojali. Asante sana mama, nipo tayari. Siwezi kukuangusha. Oh, mwanangu. Familia yake imekuja hapa. Habari za mchana. Nzuri tu, mnaendeleaje? Kama vile kuna sehemu nimemwona huyu binti leo, unamjua? Ushawahi kumuona kabla ya hapa? Ndiyo, kipindi naelekea kazini nilimuona huyu binti akiwa amelala sehemu fulani hivi. Mimi niliwakuta wanaongea na John pale getini. Walikuwa wanatafuta chupa kwenye taka, lakini na mimi nishawahi waona kabla ya hapo nilivyokuwa nampeleka Nicole shuleni. Mimi naomba tuwasaidie kwa sababu kwa sasa hawana makazi wala kazi. Nimemwomba afanye kazi hapa. Nini? Mama, unakubali waje kuishi humu ndani? Hichi kitoto kingekuwa kwa wazazi wa Bongo, sijui ingekuwaje. Mama akatoka na mtoto wake pembeni. Kwa nini hutaki wajiunge na sisi kwenye familia yetu? Mama, hawa ni wageni na hatujui wana nia gani na sisi. Pia siwezi kushare kitu chochote na wageni kwenye nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo hutaki kushare kitu chochote kwenye nyumba ya baba yako na wageni? Haitakiwi uwe na tabia hiyo mwanangu. Mimi ni mtoto wa tajiri, sijazaliwa niteseke, na wao ni maskini, wamezaliwa ili wateseke. Nani amekwambia maskini wameumbwa ili wateseke? Naomba ukubali tuwasaidie hawa, angalau tuwape kazi na makazi. Sawa mama. Kisha kakasepa. Kamefika barazani eti hasira zimekapanda. Kwa nini wazazi wake wamekubali hawa maskini waishi humu ndani? Siku iliyofuata mama na mwana wamevaa vizuri na wanaendelea kupiga kazi mle ndani. Kwa nini mmevaa hivyo? Mnataka kwenda kanisani? Hapana mama, unajua ndo siku yetu ya kwanza kazini, kwa hiyo inabidi tuvae vizuri ili tukuvutie zaidi. Sawa, lakini haitakiwi mvae hizo nguo. Nitajitahidi nikuletee uniform ya kazi. Asante sana mama. Na tumefikiria na mwanao aanze shule. Tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa jamani. Unarudi shule sasa. Pia leo usifanye kazi, utaanza kesho. Acha tu nimalizie hapa. Agnes, utaanza kesho. Asante mama. Toto linawaza linafanyaje kuwatoa hawa watu humu ndani. Kakapata wazo, kakatoka na nguo zake kisha kakawaletea. Nataka mzifue hizi nguo na zitakate. Hey, asante sana, nitazifua mimi sababu napenda sana kufua. Najua unapenda kufua mwanangu, tutazifua wala hata usijali. Sijali kama unapenda kufua nguo, hakikisha nguo zangu zinarudi safi. Usijali, nguo zako lazima zirudi safi. Pia naomba nijitambulishe, naitwa Chidema. Nani anataka kusikia jina lako? Nachotaka usifue hizo nguo na usijaribu kunishawishi niwe rafiki yako. Mama, kwa nini ananiongelesha kwa kunifokea? Achana naye tu, unajua huyu ni mtoto, kwa hiyo usikasirike. Sawa, lakini mama, mimi ni mtoto pia, tupo kwenye umri sawa, usikasirike mwanangu. Akatokea mama Nicole. Mbona una huzuni mwanangu? Nicole kaniletea nguo zake nizifue. Nimemwambia nitazifua kwa sababu huwa napenda kufua, lakini yeye kanifokea. Oh, usijali. Pia hapa nyumbani kuna mashine ya kufua.
Kufulia. Ko nitakufundisha jinsi ya kuitumia. Sawa mama. Nicole leo kamkuta Chidema anachezea midoli yake. Kwa nini unachezea midoli yangu? Mambo rafiki, umeamkaje? Mama yako ndo amenipa hii midoli nichezee pia. Usiguse kitu changu chochote tena. Toka nje, ondoka ndani ya hii nyumba na usirudi tena hapa kabisa. Mama alisema wewe ni ndugu yangu. Mimi siwezi kuwa ndugu yako. Nimesema ondoka. Mtoto akaondoka analia. Na usirudi tena kwenye hii nyumba. Nicole, unafanya nini? Umemfanya nini mwenzako? Kwa nini umechukua midoli yangu kumpa yeye? Kwani yeye hana haki ya kuichezea? Wakatoka kumfata Chidema. Hebu angalia akili za huyu mlinzi. Kaona mtoto anakimbilia nje akiwa analia, eti anamfungulia geti. Mlinzi kichwa maji. John, acha, usimfungulie. Mtoto kashaondoka. Wamemkimbiza wakaja kumkamatia Chanika mwisho. Dogo amezichoka chuki za mwenzake. Walivyofika nyumbani, mama kamkata jicho la hasira mlinzi na kuomba, mwanangu ufanye kitu kilichokupeleka huko shule. Sawa. Leo ni siku ya kwanza Chidema kuingia shule. Sawa mama. What? No, hapana baba. Baba, kwa nini unanifanyia hivi? Mwanangu, unamaanisha nini? Kwa hiyo ndo umeamua kumpeleka na yeye kwenye shule nayosoma. Hastahili kusoma kwenye shule nayosoma. Acha hizo Nicole. Nataka nyie wote mpate haki sawa kwa sababu nyie wote ni wanangu. Hapana baba, haiwezekani. Huyu dogo mimi simkandii wala nini, ila ni jeuri sana aisee. Da, usijali mwanangu, usijali hicho anachokisema. Wewe ukifika shule soma. Sawa mwanangu? Sawa mama. Mwanangu umerudi. Aya, niambie siku yako ya kwanza shule ilikuwaje? Mama, nimepata 10 ya 10. Unasema kweli? Ndiyo. Emleta tuone. Ha! Hongera mwanangu. Mama kamfata mtoto akishua. Naomba uniform zako za shule nikafue. Nina uniform 5 za shule na ninaweza kukwambia muda wowote na utaka uje kunifulia. Kwa hiyo please ondoka hapa. Kakabamiza mlango kwa hasira. Mama akabaki anashangaa tu. Leo mama Nicole katoka nje kamkuta mtoto wa mwenzie anakula pindi mwenyewe hapa. Akawa anamwangalia kwa hisia sana. Siku nyingine mtoto akamfuata mwenzake. Mambo dada, mimi nipo vizuri kwenye somo la mathematics. Naweza kukusaidia kama hutojali. Sihitaji Chidema, sihitaji. Kaa mbali na mimi. Sihitaji kuona msaada wako. Nicole, nataka kukusaidia tu. Toka, sihitaji msaada wako. Ondoka. Mtoto akaondoka na udhu wake. Mama, leo nimekuwa wa kwanza kwenye darasa langu. Unasema kweli? Mungu wangu, najivunia mwanangu. Samahani. Ndiyo mwanangu, umenipikia nini leo? Nimekupikia ubwabwa supu. Sihitaji chochote kati ya hivyo. Sawa, unataka nini? Nahitaji samaki na wali. Nahisi samaki zitakuwa zimeisha kwenye friji. Katafute kisha uniletee hicho chakula chumbani kwangu. Na kisubiri. Sasa leo mama Nicole kapigiwa simu na mwalimu wa Nicole kuwa Nicole hafanyi vizuri kabisa shuleni. Nicole, kitu gani unataka kwenye haya maisha? Niambie, baba yako anajitahidi kukupa kila kitu unachokitaka. Kwa nini wewe hufanyi vizuri shuleni? Unakosa nini hapa nyumbani? Tunakupeleka kwenye shule nzuri, tunalipa pesa nyingi ili wewe usome. Sasa kwa nini hufanyi vizuri shuleni? Nicole, kama ukiendelea kufanya hivi na kuahidi nitakupeleka kwenye shule ya serikali. Mama, samahani, nitafanya vizuri. Baba, ongea na mama. Mimi sitaki kwenda kwenye shule ya serikali. Niahidi kwanza kama utafanya vizuri shule. Na kuahidi utakuwa kwanza shule. Ndiyo, na kuahidi. Mke wangu, msamehe tuone itakuwaje. Dogo akaanza kupiga msuli ili asipelekwe kwenye shule ya serikali, lakini anavyovisoma anaona havielewi kabisa. Nicole, tunaweza kusoma pamoja. Toka hapa. Sawa, hutaki kutoka eh? Acha mimi nikuache hapa. Sasa leo mtoto wa maskini anapiga zake msuli peke yake. Nicole akatokea. Chidema, samahani kwa yote niliyokufanyia mwanzo. Nimegundua nilikuwa nafanya makosa. Siwezi kurudia tena makosa. Naomba unisamehe. Nilisha kusamehe kitambo sana na kuchukulia kama dada yangu. Nashukuru kwa kunisamehe. Samahani, unaweza kunisaidia homework yangu? Ni ngumu kwangu. Ndiyo, kwa nini nikatae sasa? Kwa mara ya kwanza wamekaa pamoja kwa maelewano makubwa. Mungu wangu, imewezekanaje hii? Macho yangu yanaona vizuri au? Leo wanatoka shule kwa pamoja wakiwa wana furaha sana. Mama, tumepata 10 ya 10. Emleteni nione. Wow, kazi nzuri. Nipeni 5. Leo tutaenda kununua ice cream. Watoto wakafurahi pale. Hawezi kuwaondoa Chidema na mama yake hapo ndani. Na sasa wanasoma pamoja kama kawaida. Ni mwisho wa filamu yetu kali, na ili uweze kupata filamu nyingine kali kama hizi, na kuomba usubscribe chaneli yetu, na hapo utakuwa wa kwanza kupata movie mpya nitakayokuletea. Naitwa Shebi Clever na hii ni Clever TV.